Heri njema ya Krismasi msikilizaji, karibu katika awamu ya pili ya matangazo yetu. Tuanzie kule DRC ambapo wananchi bado wanasubiri matokeo ya uchaguzi wa urais baada ya kupiga kura siku ya Jumatano, zoezi lililogubikwa na changamoto mbalimbali ikiwemo watu kuchelewa kupiga kura hadi siku ya Alhamisi. Victor Abuso anaeleza zaidi.
CENI inasema itaendelea kupokea matokeo kutoka maeneo mbalimbali ya nchi huku matokeo ya mwisho ya awali yakitarajiwa kutangazwa tarehe 31 mwezi huu. Zoezi la kupiga kura lilimalizika siku ya Alhamisi katika maeneo mengi ya nchi, huku wapiga kura wengine katika eneo la Kilembwe wilayani Fizi jimboni Kivu Kusini wakipiga kura siku ya Ijumaa. Serikali ya Kinshasa imekiri kwamba maeneo mengi yalishuhudia kucheleweshwa kwa kufunguliwa kwa vituo, lakini pia vifaa vya kupiga kura kufika kwa kuchelewa, lakini imeisifu tume ya uchaguzi CENI kwa kazi nzuri iliyofanya. Wapiga kura zaidi ya milioni 44 katika nchi hiyo yenye watu zaidi ya milioni 100 walisajiliwa kushiriki kwenye uchaguzi huo ambao wagombea zaidi ya 100,000 wanawania nyadhifa mbalimbali.
Tukisalia DRC, mrengo wa upinzani nchini humo ukiongozwa na mgombea Moise Katumbi umeitisha maandamano kushinikiza kufutwa matokeo ya uchaguzi ya Jumatano, ukidai kuwepo kwa udanganyifu mkubwa. Hii inajiri huku mabalozi kutoka nchi za magharibi wakisihi utulivu wakati huu matokeo rasmi yakiendelea kusubiriwa. Kutoka DRC tuelekee kule Burundi ambapo watu 20 wameuawa magharibi mwa nchi hiyo katika shambulio lililotekelezwa na waasi wa RED-Tabara, imesema serikali, ikiongeza kuwa jeshi lilifanikiwa kuwaua waasi 10 wa kundi hilo wakati wa shambulio hilo. Ripoti zinasema mauaji hayo yametokea katika mji wa Vugizo karibu na mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.